Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibu tutafakari pamoja juu ya maisha ya watakatifu, ambapo leo kwa namna ya pekee tarehe 14 ya mwezi Mei, Mama Kanisa anafanya sikukuu kwa heshima ya Mtakatifu Matia Mtume. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Frateli John Mwizarubi Sorotora wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayesoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwenda Kulima, Kahama. Karibuni.
Nianze kwa kusema katika kazi yoyote tunapaswa kumshirikisha Mungu kabla ya kuanza kuitenda, kwani Mungu ndiye anayejua nini matokeo ya kazi hiyo. Na tunapaswa kuwa wakweli pasipo kuogopa watu wanatuonaje. Tuishi ukweli, tufundishe ukweli kama ilivyokuwa kwa Mtume Matia aliyeusimamia na kusema kufundisha ukweli wa Yesu Kristo na hata kumpelekea kuuawa. Mtume Matia alizaliwa huko Yudea, Uyahudi, wakati huo Uyahudi ikiwa chini ya utawala wa dola ya Warumi. Alipewa jina Matiasi ambalo lina asili ya lugha ya Kiebrania na Kigiriki lenye maana ya zawadi ya Mungu. Matia alikuwa mmojawapo wa wafuasi 72 wa Bwana wetu Yesu Kristo tangu alipobatizwa na Yohane. Alifuatana naye katika safari zake huko Uyahudi mara baada ya ubatizo wake mtoni Yordani. Aliyasikiliza mafundisho yake, alikuwa shahidi wa matendo yake na wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokwisha kupaa mbinguni, Matia alirudi Yerusalemu pamoja na mitume na Bikira Maria. Walikaa Yerusalemu wakingoja kushukiwa na Roho Mtakatifu wapate nguvu ya kuhubiri Injili. Walipokuwa wamekusanyika pamoja kabla ya Pentekoste, Mtume Petro alianza kushika shughuli ya usimamizi aliyoaminishwa na Bwana wetu. Aliwaelekeza mitume kwamba wanapaswa kumteua mfuasi mmoja ashike mahali pa Yuda yule mtume aliyejinyonga. Aliwaeleza mitume waliokuwa na Bwana wetu 12, hivyo haifai hesabu ipungue. Ilikuwa lazima iwe timamu ili iendane na hesabu ya mababu wa kale waliokuwa 12. Kadiri ya maandiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza aya 23 hadi ya 26 inatuambia hayo. Mitume waliwateua wafuasi wawili, Yosefu aliyejulikana kama Barsaba na Matiasi. Walisali wakimwomba Mungu awaonyeshe ni yupi kati ya watu hao aliyemchagua awe mtume. Walisali wakisema, Bwana, unaijua mioyo ya watu, tuonyeshe ni yupi kati ya hawa umemchagua kuchukua kazi ya utume wa Yuda aliyekusaliti. Walipiga na kura zikamwangukia Matia. Simulizi hili linaelezwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 26. Mitume walipopangiana utume katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuihubiri Injili, Matia alipangiwa sehemu ya Uyahudi. Alizunguka miji yote kwa muda wa miaka mingi. Baadaye alifika eneo lililokuwa karibu na bahari ya Kaspiani alipowabatiza watu wengi. Baadhi ya mapokeo yanasema Matia alisafiri hadi Ethiopia, alihubiri Injili huko na kufa shahidi. Mapokeo mengine hutuambia kuwa Matia alipokuwa akihubiri kule Yerusalemu, Wayahudi walimwonea wivu sana kwa ujasiri wake wa kuhubiri, akiwaonya na kuwathibitisha kwamba Yesu Kristo ndiye Masia aliyetabiriwa na manabii. Baadhi ya Wayahudi walimpinga vikali na kumsumbua walivyoweza, na hatimaye walimpiga mijeledi na mwishowe wakamuua kwa kumkata kichwa kwa shoka mwaka wa 63 baada ya Kristo. Tunajifunza kupitia maisha ya Mtakatifu Matiasi kwamba kabla ya kufanya shughuli Au uchaguzi wowote uhusuo maisha yetu, tunapaswa kumwomba Mungu atuonyeshe yaliyo mapenzi yake kwetu. Tunajifunza kutokana na mitume waliosali kwa bidii wakati wa kuchagua ni yupi awe mrithi wa Yuda. Sala ni muhimu katika uchaguzi au uteuzi wa makuhani au watawala wa serikali, kwani cheo au hadhi ya madaraka fulani, iwe ni katika kanisa au serikalini, hupewa kutoka kwa Mungu kwa ajili ya watu. Kupuuza sala katika uchaguzi huleta viongozi wanaoongozwa na mambo ya kimwili, ubinafsi na matumizi mabaya ya ofisi wanazokabidhiwa, na hivyo huleta madhara kwa jamii. Badala ya Yuda hakuna mtu hata mmoja wa wanafunzi aliyejitolea kwa kugombea kuchukua utume huo. Tunapaswa kujifunza kuwa hatupaswi kulazimisha kuingia katika uongozi wa mambo yahusuyo roho au katika kanisa kwa matakwa yetu, bali tungoje wito wa Mungu, kwani ndiye hutupangia kila mmoja utume wake. Na kwa namna ya pekee wale wote wanaoitwa kuwa watumishi katika hadhi ya ukuhani au utawa wakumbuke kusali kwa bidii ili wapate nuru, waweze kujua hali ya kule ambako Mungu anawaita. Kwa kuwa tunaweza kuondolewa kwa ugumu mkubwa katika hali ambayo tumeingia kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtume Mathiasi anatufundisha kusema ukweli wa mafundisho ya Kristo na kanisa pasipo kuogopa, kwa maana kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya kwanza aya 21 hadi 23.
Basi nipende kuwashukuru ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha Watakatifu, na wasii tuendelee kufuatilia tafakari zinazotolewa katika chaneli hii, ili basi kwa njia ya Maisha ya Watakatifu tuweze kujifunza kuwa wafuasi wema wa Bwana wetu Yesu Kristo na mashahidi wa imani yetu Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.